Mimi ni mwanahabari, leo tuna zoezi la kufanya usafi hapa ndani. Kwa unavyoingia asubuhi hapa, kitu ambacho kimenishangaza kidogo, nimefika nimepewa kitu ambacho kama maji hivi. Sasa nikajaribu kuuliza ni nini, naambiwa ni kwa sababu ya kinga kwa ajili ya hii Corona ambayo tunaona imekuwa tishio na imekuwa ni janga la kidunia. Kitu kikubwa ambacho nakipongeza ni ubunifu ambao umeanza na umefanywa na hospitali ya Meta ya wazazi. Hatua hii ni kubwa na ni nzuri. Kinachotakiwa sasa ni kutoa ushirikiano na watu. Tukifika hapa basi hata hospitali nyingine ama vituo vingine ambavyo vina mwingiliano wa watu wengi, basi ni vizuri ikaiga mfano huu. Mimi naona ni hatua kubwa na jamii iendelee kuhamasika, iendelee pia kutoa ushirikiano kwa hawa ambao wanafanya hiki kitu.
Ndiyo maana kila siku tunatumia nyewe wadau wa habari, tunafanya midahalo tofauti, tunawaeleza wananchi kuhusiana na hii tabia. Ukarimu wetu ndio, lakini kwa kipindi hichi tumeona Mheshimiwa Rais mwenyewe anatekeleza swala hili, Mheshimiwa Waziri wa Afya na viongozi wengine. Sasa sisi ni kina nani ambao tutashindwa kusikiliza? Kwa hiyo ni wito, na bado tunahamasisha jamii kuchukua zile hatua za awali kwa ajili ya kujikinga. Endapo basi utakutana na mtu, sio lazima ukamshika mkono ukamsalimia. Na kwa sababu vyombo vya habari vinatusaidia, hili halionekani kwamba ni jambo la ajabu. Zamani ilikuwa ukimsalimia mtu bila kumshika mkono inakuwa kama ni dharau. Lakini kutokana na hali ilivyo sasa hivi duniani na mambo ambayo yanaendelea hasa kuhusiana na mfumuko wa hivi virusi vya Corona, basi wananchi lazima tulielewe hili.